CURRENT PERFORMANCE ya Singida inawahukumu mbele ya Simba. Ukiachana na mchezo mmoja walioshinda na mmoja waliopata sare, michezo saba akapoteza.
Lakini Simba huwa anapata matokeo kwa shida sana.
Yaani ukizungumzia Singida,
Umeangalia rank ya Simba akishinda ni 1-0, 2-1.
Singida ya nyuma, unajua Singida tunaizungumzia ndio EF, kama wengi wanakumbuka. Hii ndio EF. Tukitofautisha vizuri na EF nilikuwa ni timu moja ambayo inawapa nyakati ngumu sana
Simba na Yanga pia.
Sio Simba.
Yanga pia, Yanga
Yanga
Yanga peke
alikufa.
Yanga anakuwa anapasuka mara nyingi.
yake. Alishapasuka mara mbili dhidi ya EF.
Nakumbuka Gamondi alipasuka Mbeya.
Yeah, na walitoa unbeaten, yani sio kupasuka tu.
2-1 kipindi kile.
Yani Yanga alikuwa yuko karibu kumaliza ile unbeaten yake ya 40.
Walitoa unbeaten ya kwa game 40 na sio?
Kwa hiyo yeye ndo akaenda ku EF.
Akina Offen Chikola ile.
Kwa hiyo
Ile kwa Tabora, ile kwa Andrew Mchimba ya.
kina Andrew Mchimba. Ya kina Papy Tshishimbi.
Yeah,
Kama wengi wanakumbuka.
Kabamba.
Yeah.
Kwa hiyo hii Singida tunaizungumzia ndo EF ambayo ilikuwa inaipa nyakati ngumu sana Yanga kushinda. Kwa hiyo nyakati ngumu ambazo Simba kakutana nazo nadhani mara mbili ndio kakutana na Singida ambao kapata matokeo kwa shida sana. Ukizungumzia mchezo wa kwanza ambao ulikuwa ni Liti Stadium pale ambapo nadhani goli la ushindi alifunga Peter Banda. Ukija kuzungumzia ni Singida ni mara mbili tu ndo kapata tabu, na nadhani na ile ya Kwaraa Stadium ambao walitolewa kwenye FA, lakini kutolewa kwake kulikuwa kuna mashaka kwa maana kwamba ndio kulikuwa kuna sekeseke kipindi kile la Simba na Yanga kukwepana. Kwa hiyo watu wengi baada ya Singida kumtoa Simba wakachukulia kwamba Simba kamkwepa Yanga kwenda kutana naye kwenye fainali ya FA.
Kwenda kukutana naye kwenye fainali.
Lakini ukizungumzia kwenye overall performance, Singida msimu huu imekuwa ni Singida inaosuasua sana.